Mnafanana?
Si unajua damu nzito kuliko maji.
Mnafanana sana. Basi nikwambie Jeni, usiwe na mawazo bwana. Ukizingatia leo ni weekend. Tunatakiwa twende pub tukaenjoy, furahi. Mambo mengine yatapita tu, ni ya kawaida.
Sawa rafiki yangu swali. Tafanya hivyo.
Nafikiri sasa binti yangu, huu ni wakati sahihi sasa wa sisi kuzungumza. Ukiachilia mbali maombi yako na dhamira ulionionyesha ya kutaka kuzungumza na mimi tukiwa wawili, lakini hata mimi nilikuwa naona upo umuhimu wa kufanya hivyo, kwa sababu ni binti yangu wa kwanza na takriban mwaka mzima umepita hatujaonana uso kwa macho zaidi ya kuishia kuzungumza kwenye simu. Na jana nilishindwa kutimiza hilo kwa sababu nilirudi very late, pia nilikuwa nimechoka. Sasa kwa sababu nilizungumza na shangazi yako akaniambia anatoka, na najua muda huu ndugu yako pia hajarudi, labda kama kuna mabadiliko. Shangazi yako si hayupo?
Hajarudi baba.
Sasa ni fursa sahihi na kusikiliza sasa.
Kwanza kabisa baba, mimi naomba unisamehe kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sikushirikisha hapo awali, na nahisi kabisa nina makosa. Laiti kama ningekushirikisha hapo awali, basi tusingefika hapa nilipofika. Kiukweli baba, kuna vitu vingi sana nilikuwa napitia ambavyo wewe hauvijui.
Hebu ngoja kwanza. Unajua Happy, mimi nina uzoefu wa maisha kuliko wewe. Kwa hiyo nafahamu binadamu wanakuwa na nyakati kubwa mbili, nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Katika huzuni humo ndio wanaingia makasiriko, mauzi, maumivu. Na siku zote ukiwa na hasira au ukiwa umekerwa, hapo maana yake shetani anasimama katikati. Ndio watu wanasema usifanye maamuzi ukiwa na hasira. Sasa kama kuna vitu unakiri kwamba ulikuwa huniambii, it means kwamba havikuwa sahihi. Lakini kwa sababu sasa hivi unazungumza kwa maamuzi ya hasira na jazba, mpaka unakumbuka hayo mambo ya mauzi. Mimi sitaki kuamini kwamba Kijungu hana mazuri yake ya kukumbuka. Hebu jaribu kurudisha moyo wako, na natamani sasa ukizungumza nisikie umezungumza kitu tofauti.
Hapana baba, yaani mimi najua kabisa baba kitu ambacho wewe kimekuleta hapa, lakini baba, ukweli tu ni kwamba mimi sipo tayari kurudiana na Kijungu, yaani sina mpango naye kabisa.
Unasema?
Ndiyo baba.
Nisikilize tena, nisikilize kwa makini sana Happy.
Dokta.
Vipi hali?
Habari yako?
Salama kabisa. Naona maendeleo si mabaya kabisa.
Namshukuru Mungu kwa hilo yani. Ni kweli unachokizungumza na ndio maana nipo naendelea kusurvive. Nafuata kile ambacho umeniambia dokta wangu.
Naona umezingatia kwa yale nilokuambia, kwa sababu ukizingatia kunywa dawa kwa wakati, alikadhalika na matunda matunda na vyakula kwa wakati, afya kama hivi inaimarika kwa haraka sana.
Mimi niseme kitu kimoja dokta. Kwa sasa ukizungumzia matunda ndio mlo ambao mimi naupenda sana kwa kitu chochote kile. Ndio maana nakula sana matunda, nalala kwa wakati, nikiamka kwa wakati, na maana hata dawa ambazo ulizonipa nimemeza dozi nimemaliza, namshukuru Mungu kwa sasa.
Basi ni vizuri sana, ila na kingine cha kusisitiza, itabidi tena urudi hospitali ili mradi uje ufanye check up kwa mara ya pili, kwa sababu uje ujiangalie mwili wako zaidi, ili mradi ujue kitu gani kilichoondoka na kitu gani kilichobakia, ila ninaamini utakuwa uko sawa tu kwa sasa hivi.
Sawa, ina maana unataka kuniambia nije fanya check up tena?
Yeah.
Haina shaka kwenye hilo dokta. Mimi nitakuja nitafanya ambavyo unataka.
Basi haina shida. Na kitu kingine cha kukusisitiza tena, narudia tena kukusisitiza kwa mara ya pili, ndugu yangu, ile hali yako tena kujichuachua ile, mimi naomba uiache, kwa sababu ile hali inasababisha kuua kabisa nguvu za kiume.
Sawa dokta, nitafuata ambavyo unavyotaka.
Basi sina shida. Nikutakia siku njema.
Na kwako pia.
Ah, sawa, naona mitaa nyumbani.
Ndio maeneo yangu ya kujidai ya.
Sawa, basi haina shida.
Ah, dokta.
Ni kweli, ni kweli, lakini nakupenda sana binti yangu, na napenda mara nyingi nikuone ukiwa na furaha, lakini hiyo haipotezi maana kwamba nikwambie ukweli unapotoka nje ya mstari. Unajua nilitumia gharama kubwa sana kukusomesha, na ulichagua kozi uliyoitaka bila kujali gharama zake. Ulichagua shule, ulichagua chuo ulichokuwa unataka. Ulifaulu ukakataa kusoma shule ya serikali. Mimi sikujali, nilibeba hizo gharama, mwanangu usome ili uje kujikomboa baadaye. Lakini baada ya kuhitimu haukuniambia habari za kutafuta ajira wala nikuanzishie mradi au biashara yoyote. Ukaamua kuolewa Happy. Ukamleta mwanaume hana mbele hana nyuma. Mimi sikujali, nikazingatia furaha yako. Harusi nikasimamia mimi kila kitu. Kuna mtu alitoa mchango kwenye harusi yako? Sasa almost only 2 years unakuja na mabadiliko, unaniambia hutaki tena ndoa. Hii ni sawa?
Ni kweli baba, lakini baba ukifanya hivyo mimi utakuwa unanihukumu kwa makosa yangu ya nyuma. Na hata hivyo hakuna kilichoharibika. Mimi naweza nikatafuta ajira sasa hivi nikaajiriwa na nikaendelea na maisha yangu mengine. Hakuna tatizo lolote baba.
Exactly. Hapo sasa umenifurahisha. Umeongea vizuri sana kwamba sasa unaweza kutafuta ajira au kuanzisha mradi ukaufanya ukiwa kwenye ndoa yako. Na ni vizuri, ndoa ni heshima mwanangu. Kumbe ulikuwa na maana nzuri tu, uingie kwenye ndoa yako kwanza, alafu baadaye uitumie elimu yangu, si ndivyo mama?
Baba, mimi sina maana hiyo. Lakini baba, mimi sipo tayari kuishi na Kijungu tena.
Nisikilize mwanangu, ndoa ni mkataba wa kiroho, ni makubaliano ya watu wawili. Mliridhiana wenyewe mkafunga ndoa. Ndoa sio tu unaingia na kujichokea unavyotaka. Wewe unaweza kuwa una fikra hizo kwa sababu unaendelea kumpa kichwa ibilisi. Lakini vipi kuhusu mwenzako? Sijasikia kauli yake, sijaonana naye. Je, yeye yuko tayari kuiacha ndoa?
Yaani baba, kwa upande wetu hakuna hata mmoja anahitaji kuishi na mwenzie. Yaani mimi naona tu nyie ndio mna kazi, mnapambana kuanza kutulazimisha sisi tuishi wote. Alafu baba, yeye ndo alitakiwa atoke kule aje anifate mimi hapa kama bado anahitaji kuishi na mimi. Na sio wewe babangu mimi unatoka hapa eti ukamfate kwake, yeye amekaa kwake, unataka mimi nikakae kule. Au tuseme basi nyie mmenichoka, hamtaki kukaa na mimi hapa.
Happy, mimi ni mzazi, mimi ni mkubwa, na siku zote mkubwa jalala. Mimi wala sioni tabu kumfuata kama napambania ndoa ya binti yangu. Lakini kama kunifata basi mngenifata wote kule Dodoma. Mimi nimekuja kwa mambo yangu, sikuja kwa ajili ya hilo, lakini hilo nimelijumuisha. Lakini kama kweli Kijungu hakuhitaji, kama kweli Kijungu haijui thamani yako, mimi baba yako naijua thamani yako. Kwa hiyo kama nimeanza kukuelewa hivi, ila nataka nithibitishe angalau, yani nataka ushahidi kidogo sana. Nikipata ushahidi hata wa kimazingira, kama kweli Kijungu hakuhitaji, hakuthamini, mimi mwenyewe ndo nitakayoivunja hiyo ndoa. Na kama nitagundua kitu cha ziada, kwanza nitamweka ndani, sitaki masiala na mtoto wangu. Lakini jambo la pili, tutakwenda pamoja Dodoma. Sasa nipe muda kidogo. Mimi kuna njia zangu mwenyewe ninazozijua nitazitumia kulifuatilia hili jambo. Nikitizama ratiba yangu sasa hivi kuna sehemu natakiwa kwenda. Kwa hiyo ingia ndani, niletee simu yangu na miwani na kofia yangu ile, sababu Dar es Salaam jua limekuwa kali sana. Kwa hiyo nikiweka ile kidogo inanipunguzia jua. Sawa binti yangu?
Alafu mambo mengine tutaongea tena baadaye. Tutaendelezea tulipoishia. Sawa mama eh? Haya. Binti huwezi kunizidi mimi akili.
Nina furaha sana kwa sababu unaitikia wito wangu kila ninapokuita. Lakini natamani sana tuwe karibu zaidi ili tuweze kulimaliza hili linalokusumbua. Ingawa hauniambii, lakini naelewa na nafahamu ni kitu gani unapitia kwa sasa Ramshi. Ila mimi nirejee tu maneno yangu yale yale ya mwanzo kwamba tunapaswa kuwa karibu zaidi ili tuweze kumaliza adui yako.
Sio kwa kiwango kikubwa, ila kuna muda huwa nakuelewa, ingawa bado kuna vingi sivielewi katika hili. Kiukweli mimi najionea kiza tu.
Oh, maskini. Pole kipenzi. Sorry. Pole sana shemeji yangu. Ila mimi nikuombe tu upokee mawazo yangu. Pokea mawazo yangu. Naamini atatusaidia kujua ukweli na kujua ni kitu gani kinamstahili aliyehusika na kifo cha Nora. Binafsi yangu mimi naamini kabisa kwamba ile sio ajali ya kawaida.
Una maana gani? Au ni kipi ambacho unakijua mpaka useme hivyo?
Sina imani kabisa kwamba ile ni ajali ya kawaida. Huenda ukawa ni mpango wa Dr. Mo. Pengine ili mkose wote. Kwa sasa anajaribu kutengeneza ukaribu na kijana wako Chala. Kwa jicho la kawaida unaweza ukaona hii ni kawaida, ila kwa jicho la pili unatakiwa kuwa makini sana Ramshi. Huenda akamtumia huyo huyo kukuangusha wewe.
Happy, asante. Mimi nadhani hili jambo nitalifikisha polisi ili walifanyie uchunguzi, na na imani kabisa kila kitu kitabainika. Pia nikuombe, huna haja wewe kuwa karibu katika hili, kwa sababu hofu yangu lisije likakuingiza kwenye shida.
Maamuzi ni yako Ramshi, ila unatakiwa kufahamu kuwa bila mimi kuna vingi hutovijua. Nakupenda sana Ramshi, na ndio maana niko bega kwa bega na wewe ili kufanikisha azima yako na yangu pia, kwa sababu kuondoka kwa Nora ni tumepoteza wote. Uwe na siku njema. Jua limetanda, maisha njia panda, wapi nimekosea, kila siku miwa kulia, nuru usoni hakuna, amani imetoweka. Hivi ni nani amefanya mimi kunyanyasika? Marafiki kugeukana bila kuhurumiana, amani hakuna, kutwa kusalitiana, ukatili, mauaji, roho mbaya na visasi, sababu mapenzi yalojaa usaliti, usaliti.
Hivi ndo nimefanya nini lakini? Ah!
Body friend, body friend, body friend.
Karibu mzee wangu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba, habari zako?
Salama tu. Karibu, karibu ndani.
Shukrani.
Karibu sana mzee wangu, karibu, ila pole sana kwa usumbufu.
Asante. Asante, nimeshakaribia. Unajua kule ambako ulikuwa ukiishi zamani, mimi ndio nimepakalia. Nafikiri tangu mmehamia huku sikujaliwa kuja Dar es Salaam, na iliniwia vigumu kidogo kufika, na nilipokuwa nikipotea nilikupigia simu sana. Kijungu, simu yako inatumika sana hizi. Yaani simu inatumika tu. Ila nashukuru yale maelekezo ya awali nilipomwelezea dereva wa bodaboda, yeye alipafahamu kwa urahisi. Na kitu kingine ambacho kimeturahisishia ni upekee wa hii nyumba yenu. Imekuwa kama iko tofauti na nyumba nyingine za hapa mtaani. Lakini kwa kuwa nimefika, basi tuachane na hayo. Unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri mzee wangu, naendelea vizuri. Karibu sana, karibu hapa, jisikie kama upo nyumbani kwako mzee wangu. Ila vipi kuhusu mama yangu huko Dodoma, mashemeji zangu na wote waliokuwepo huko kwa ujumla wanaendeleaje?
Kiukweli Mungu anatupigania. Familia yangu yote inaendelea vizuri. Mama yako ni mzima, ijapokuwa siku hizi naye kidogo umri nao umeshaanza kusogea sogea, lakini hajambo. Wadogo zake Hepi wamekuwa wanaendelea na masomo yao. Kama mambo yatakwenda kama tulivyopanga, likizo ijayo watakuja. Kwa hiyo mtawaona. Ila na nyinyi mje kutembea Dodoma. Karibuni sana.
Samahani dada, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Bila samahani, nakusikiliza. Nakusikiliza kaka.
Pata maelekezo yetu.
Ukileta ubishi tunakumwaga ubongo.
Tutakuja mzee wangu, tutakuja.
Sasa Kijungu, hebu tuende katika lengo la ujio wangu. Natamani kujua kuna shida gani hasa kati yako wewe na mwenzako. Kabla sijafikia katika maamuzi niliyoyakusudia, nataka nisikie na upande wako pia.
Mzee wangu, ni historia ndefu sana na mambo mengine hayaelezeki mzee wangu, ila cha muhimu kwa sasa ni mimi tu kuweza kurudiana na mke wangu Hepi. Na hisi hilo ndio jambo ambalo litakuwa la muhimu na litakaloweza kunipa furaha kwenye maisha yangu.
Umeongea vizuri sana bwana mdogo. Naiona hekima fulani ndani yako. Kwanza nikupongeze, huo ndio wanaume. Yaani inapofikia hatua unataka kwenda mbele kwa lengo la kujenga, inabidi usahau yaliyopita bila kujali nani aliteleza au nani alikosea. Kwa hiyo nikitizama dhamira yako naona ni nzuri. Nimependa sana, na itakuwa hata mimi imenirahisishia zoezi la kutengeneza mwafaka baina yako na mkwe wangu.
Nampenda sana binti yangu, sitaki nimuone akitangatanga. Sawa? Kwa hiyo nikutoe shaka, naamini kwamba tunapokwenda ni pazuri, na mimi nikuhakikishie kama baba yako nitakuwa pamoja na wewe bega kwa bega. Hongera sana kwa kweli, nimependa statement yako, imekuwa short lakini very clear.
Nikushukuru. Nirudie tena kukushukuru mzee wangu. Kiukweli utanisaidia sana kwa sababu nampenda, bado nampenda sana mke wangu. Basi mzee wangu, naomba unipe muda kidogo niende nikakuandalie juisi. Muda kama dakika 2 tu.
Chukua 5 hata 10, ili mradi kinywa kinywaji mujarab.
Sawa.
Bila shaka nafikiri adabu atakuwa ameishika.
Haswa japokuwa sio kiivo, na kingine bado sijaridhika. Yaani nafsi yangu kama ina kinyongo hivi.
Unamaanisha nini?
Wewe unajua ukikosa huwa na
Ah, shajua lazima ujichue. Nenda kafanya unachotaka kukifanya, Pilato wangu.